Nimeshukuru, nimeshukuru sana. Na naweza pata kitu kidogo ya kutafuta unga?
Mama, kwa hakika saizi sina hata sina, lakini juu ya mtoto director, hata ile 20 bob yenye tuliweka ya mandizi uko nayo? Leta leta tumpe.
Kama iko kwa gari hapo.
Iko kwa gari, wacha niangalie. Oh, ma, chukua hiyo, chukua hiyo, enda ununulie mtoto mandizi akule.
Mungu akubariki sana, Mungu akubariki kijana wangu. Sasa mjukuu atakula.
Asante. We, tuendelee kusukuma hii gari, eh? Tuendelee kusukuma hii gari.
Tufanya aje? Mama pia alikuwa anaitisha maji ya kukunywa.
Sasa ningefanya nini? Hiyo maji ndo nilikuwa nimebaki nayo ya last. Hiyo tu ndio maji nilikuwa nimebaki nayo ya last, lakini siwezi kanyima mtu mwenye anahitaji maji, ha? Siwezi.
Na hiyo pesa yenye ilikuwa nayo 20 bob pia ilikuwa hapo, hiyo ndio ilikuwa ya mwisho.
Hiyo ndo nilikuwa nimebaki nayo. Hello, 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 hello beautiful people. Na wasalimu wote katika jina lake Yesu Kristo na hope mmeshinda vyema. Vile vile mimi na my director hapa hivi ambaye ako kando yangu hapa vile vile pia ameshinda vyema kabisa. Is all about doing the ministry. Tunaenda kusukuma injili kila kona. Right now we are on our way to Nyeri. Tunaelekea Nyeri, tunaenda kufanya utukufu wake Bwana uonekane huko na usikike na heshima yake Mwenyezi Mungu irudi penye ilikuweko huko. So mimi na director wangu tumeondoka. As you can see, we are on our way to where we are heading to, Nyeri. Na nafurahia sana kwa sababu we are going to give back to the community injili yake Kristo ambaye ameweka ndani yetu. Tulisema that sisi hatuna boundary guys, we don't have boundaries. That hakuna mahali penye tutaogopa kufika hii duniani, iwe ni wapi, iwe ni USA, iwe ni popote, you name them, we will be there because as long as umetukaribisha ukatuambia Collins, kujeni tufanye ibada na tuvunje madhabahu ambayo yana take control hapa hivi, tutakuja kwa haraka sana because ukiangalia shetani vile vile pia ako na agency wake, anakimbiza agency wake kwa kila kona, ana make sure that wakati unamhitaji amefika huko hivyo na pombe, amefika huko na furaha zake, ku make sure that amekuweka huko ndani kwa hekalu yake. Sasa sisi tulijitolea kama COLLINS VEVO family ku make sure that saa sisi tutafikisha injili huko penye wewe unahitaji. So one of our beautiful fan, one of our beautiful family ya walitualika pande ya Nyeri huku penye tunaelekea na tukajitolea, na kwa hakika tulitumwa na mtume akatuelekeza vizuri penye tunafai kuenda. Yesterday kama ulikuwa pamoja na sisi, na who am I to say no? I can't. Mimi ni vessel na nilishasema nikiitwa nitaitika, pamoja na my director tuliitika. Right now we are on our way to Nyeri to make sure that we deliver this beautiful message and this beautiful healing unto the people who wants to be healed. So if you are there na ungependa vile vile pia tukufikie, usiwe na hofu, just call the number yenye tuko hapo tumeweka hapo kwa screen ndio tukufikie, because we don't have any boundary. Hatuna boundary yoyote. As you can see very well, tumetulia mimi na director yangu tuna listen to our beautiful new worship song. Guys, kama hujasikia hii worship song yenye ninasikia hapa ndani, make sure that you may go there onto my YouTube channel. Hapo chini worship iko hapo imeandikwa COLLINS VEVO New Worship Song. Hakika unibariki sana because I truly love to worship where the Lord is. Na nafurahianga sana vile vile kusifu pamoja na Yesu. So as you listen to how we are worshiping together, vile vile tunakualika sana tukisema just pray for us, be with us in prayers, tuombee vile vile pia sisi tukufikie huko tukiwa na nguvu na energy.
We thank the Lord kwa wale ambao walitusimamia mpaka at least tumepata mafuta, si ndio director? Tumepata mafuta, ndio hii tunaelekea na huku penye tunaelekea. Kama sio nyinyi wenye mlisimama na sisi, hakika hatungeweza fika huku. So for those people wale wanasemekana that they planted something unto this altar, I preach and I breathe the blessings unto them. Saizi natuma baraka yafike kwao na wabarikiwe, na vile vile mfuko yao isije kawa empty, because kama sio nyinyi hakika hata sisi hatungekuwa hapa penye tuko, because mnatusaidia kabisa, tunaendeleza injili na vile vile tunafanya yale ambao pia na wewe huko huko unafurahia. So wakati tunapoendelea guys, I need you just to listen to our beautiful new song ambayo inaitwa Collins Vevo new song as we drive together.
Sasa hapa tulikuwa tunaenda kwa fan wa Nyeri.
Yeah, tulikuwa tunaenda kwa fan wa Nyeri ya, na anahitaji usaidizi na hatuna boundary, ndio sisi tumetoka na tunaenda na tutafika bila uoga yote, bila uoga yote ya tunaenda.
Alikuwa anataka usaidizi kila mahali. Yes.
Hii gari imesimama wewe.
Okay. So everything.
Mbona imesimama? Na inaonyesha iko on.
Umejua mafuta, hii ni mafuta hii. Huh? Hii ni mafuta.
Tujaribu.
Unaona venye nafanya?
Hadi inakataa.
Imekataa.
Shida ni gani?
Imekataa.
Shida ni gani tena?
Mafuta imeisha.
Yaani tukirudi tu hivi sasa mafuta inaisha. Eh?
Sasa na penye tuko unajua hata hapa
Kole, sasa hii tutalala kwa gari ama? Hapa sijui. Wewe uone hata vile inakaa kichaka kichaka ona. Eh?
mafuta imeisha.
Huku sasa ni wapi?
Na ibada tu ilikuwa mzuri. Hii ni hata kama mafuta imeisha, lakini tumemwombea huo madamu amesaidika kabisa huko kwao. Lakini sasa tutarudi aje? Fanya hivi.
Sasa masaa ya kurudi ndio sasa ndio
Afadhali tusukume hii kitu tuache police nini petrol station yoyote karibu.
tuisukume.
Sasa tutafanyaje?
Hebu kwanza usiangalie hiyo nini? Angalia kwa bonnet. Fungua bonnet.
Bonnet sinaona iko sawa kila kitu haki. Huh? Bonnet iko sawa kila kitu. Huh? Bonnet iko sawa. Huh? Huh? Hakuna kitu mbaya hapa.
Hapa siko sawa.
Kila kitu iko sawa hapa.
Na shida ni gani? Kwa itabidi tujaribu kuisukuma.
Imekuwa moto.
Ina overheat.
Imeoverheat vibaya sana.
Eish.
Huh?
Chunga utachomeka. Sasa hapo tutasaidika aje?
Itabidi tusukume hii gari.
Itabidi tuisukume.
Unajua kusukuma wewe sasa? Shika nyuma, mimi nishike mbele. Sawa?
Utashika hapo side ya steering ukizungusha.
Sitabidi sasa mimi nishike na nyuma.
La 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 la.
Huh? Sukuma.
Eh, utawezana, hii ni ngumu.
Susukume. Ewe sukuma tu wewe.
Ah ah.
Haiwezi lala hapo. Wewe unaona hapo hivi inakaa wapi? Sukuma. Sukuma.
Huwezi.
Haiwezi aje? Huh? Lazima tuipeleke nini petrol station yoyote karibu, at least ikae huko.
Hebu tujaribu tena.
Shikilia hapo, sukuma.
Eh,
He, he.
kwani si ni ngumu? Na tumekwama tu kabisa.
Station itapatikana wapi?
Tutasaidikaje? Sijui hata huku ni wapi. Wewe unapajua?
Si mimi naenda tu, bora tu ninaona zile magorofa huko mbele, at least huko ni at least. Hapa unaona venye inakaa. Tuko kwa kichaka. Pande ya huko ni mbali, huko hatuwezi simama hapa.
Najua pia ni kali.
Wewe unasema hivyo?
Sasa tutasaidikaje? Unajua hata shida yake?
Ni mafuta, si kitu ingine.
Oh, ni mafuta.
Mafuta imeisha.
Sasa aye.
Ni mafuta imeisha.
Hauna hata eni.
Sina. Na hata hapa hata ningekuwa na eni, ningefanya aje?
Ile ya kuenda ndio ilitupeleka.
Umejua nilikuwa napiga hesabu at least hiyo kidogo bora tungefika huko.
Bora tungefika tumsaidie.
Sasa na vile pia nasikia njaa.
Wewe huoni penye nimelala, huoni nimelala kwa gari. Njaa imezidi.
Una imagine kuendesha kwenda ibada na tumeenda huko hivyo tunapata mama mwenye tunaenda kumuombea pia vile vile haana mbele wala nyuma, yenye tumekuwa nayo tumemwachia.
Yeye pia hakuwa na eni, hakuwa na cha kukula.
Ana sasa tutafanya aje? Yenye ningekuwa na kidogo ningeomba hata mtu wa pikipiki atufikishe kwa petrol station. Tutafute hata venye tutavutwa.
Hapa hata huwezi pelekwa bure.
Nani atakupeleka bure aika?
Na ile mtungi ya kubeba mafuta iko.
Iko lakini sasa pesa hakuna.
Sasa na pesa ya kutupeleka huko na pikipiki hakuna.
Hebu tujaribu tusukume. We sukuma hapo, shika.
Sasa tutasukuma aje na umeona ni ngumu. Hii kitu ni ngumu.
Afadhali tusukume kuliko kuangalia hivi tung'ang'a.
Hatuwezi tembea hadi kwa petrol station tuone kama tunasaidiwa.
Basi tuende. Tuende basi kama unataka tutembee. Wewe unaona tutatembea hadi huko hadi.
Tutaache gari na nani? Hapa ni riski. Unaona hata kuna hata watu. Ni magari tu zinapita. Hapa tu unaweza stukia tairi imebebwa.
Na gari yenyewe hata si yetu tumeomba.
Sasa tunaona. Tutakuwa tena na mama saibu zingine. Gari yenyewe imeombwa. Hapa tenge ingekuwa vizuri kwamba mtumishi unakaa chini.
Ah, wacha nimechoka kidogo.
Tena unakaa chini.
Nitafanya nini sasa? Ha?
Hapa ingekuwa hata uko na gari yako mtumishi ingekuwa sawa. Eh? Utafanya aje?
Sasa tafanya aje? Tafanya aje?
Eh? Hapa hata pikipiki yenyewe huoni kama inapita, ni magari tu.
Hatuwezi piga simu ati tumekwama juu ya mafuta. Hatutaisaidika tena.
Juu tulipewa si ndio tujiweke mafuta.
Hatutawahi tena saidiwa.
Utafanya aje sasa Collins?
Sasa tutafanya aje? Mimi nitajua aje?
Hiyo pesa ya mafuta na pia njaa pia ndio hii imezidi, jua ndio inawaka.
Tunashukuru tulisaidika tukapata mafuta ya kuenda.
Ya kuenda.
Lakini sasa ndio hii tena, nilikuwa nadhani hiyo mafuta inaweza tufikisha na iturudishe.
Hiyo pesa yenye tulikuwa nayo si ilikuwa ni pesa yenye tulichangiwa kidogo.
Ni ile yenye wengine walitusaidia.
Na hapa sasa tutatokaje kwa hii janga? Tutasaidikaje?
Director, itabidi tusukume ama kama ni vigumu sana basi tu. Na tukipiga simu ati tuwakuja wachukue gari, hatutaisaidiwa na hii gari. Hatutawahi tena.
Unajua hii gari ni kama iko kwa GPRS, wanaona ni kama imekwama. Juu sasa
Wanaona, lakini wanaona ni kama tumesimama juu saa hizi ni mchana, lakini ikifika usiku wataona ni kama tumekwama.
ni kama sasa ni kama tujapea hii gari mafuta ya kutosha. Wanaona hivyo. Hebu amka tujaribu kusukuma tena.
Hebu tujaribu tena. Tujaribu.
Sasa tutasukuma hata na hii njaa pia nguvu hakuna.
Wewe ng'ang'ana bwana.
Umoja ingekuwa tumekula hiki hata tungesukuma hata kidogo hadi huko mbele.
Wewe ng'ang'ana, sukuma tu. Sasa tafanya aje? Sukuma. Shika.
Haya, sukuma. Sasa tuko wawili tutawezana.
Unadhani mtu anaweza kuja simame hapa hivi atusaidie kusukuma bure? Ha? Sukuma.
Hebu.
Shika, shika hapo hivyo.
Kwanza wewe Mwenyewe pia naona una nguvu hujakula.
Sijakunywa hata chai asubuhi.
Ah, kwani si ni ngumu? Si ni ngumu.
He.
Habari yenyu vijana wangu. Habari yenyu.
Mzuri.
Mzuri.
Nilikuwa naomba maji ya kukunywa kama hivi.
Sasa mama, unaomba maji ya kukunywa hapa? Mi nadhani tumekwama, si hatuna maji hapa.
Hata sisi tumekwama hapa.
Tumekwama hapa.
Sasa hamwezi nisaidia hata na maji ya kukunywa? Angalau hata kama kuna kitu kidogo mnisaidie. Nimekwama hata na mjukuu hapa.
Kwani hakuna hata maji hapo? Hebu enda usonge mbele uangalie kama iko.
Nimeshukuru. Nimeshukuru sana. Na naweza pata kitu kidogo ya kutafuta unga?
Mama, kwa hakika saizi sina hata, sina. Lakini juu ya mtoto, director, hata ile 20 bob yenye tuliweka ya mandizi uko nayo? Leta, leta tumpe.
Kama iko kwa gari hapo.
Iko kwa gari. Wacha niangalie. Oh. Ma, chukua hiyo.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki kijana wangu.
Chukua hiyo. Enda ununulie mtoto mandizi akule.
Sasa mjukuu atakula.
Asante. We, tuendelee kusukuma hii gari. Huh? Tuendelee kusukuma hii gari.
Tufanya aje? Mama pia alikuwa anaitisha maji ya kukunywa.
Sasa ningefanya nini? Hiyo maji ndo nilikuwa nimebaki nayo ya last. Hiyo tu ndio maji nilikuwa nimebaki nayo ya last. Lakini siwezi kanyima mtu mwenye anahitaji maji. Ha? Siwezi.
Na hiyo pesa yenye tulikuwa nayo 20 bob pia ilikuwa hapo, hiyo ndio ilikuwa ya mwisho.
Hiyo ndo nilikuwa nimebaki nayo. Sitakufa moyo.
Collins. Collins,
Yes, mtume.
ingawa safari ni ngumu, inabidi utie moyo. Ni juhudi lako kuhakikisha kuwa neno la Bwana limeenea kote.
Najaribu.
Ni juhudi lako kuhakikisha kuwa wale wanaokuhitaji umewafikia. Safari ni ngumu ingawa, ila nitakupa nguvu. Wale waliosimama na wewe watazidi kusimama na wewe. Hawatawahi kuacha kamwe, na watahakikisha kuwa safari imefika liendapo. Kuna wale wanaokutazama watasimama na wewe ili kufanikisha kutoka katika shida hili. Utafikisha ujumbe kule linakohitajika. Wale watakaosimama na wewe, mimi nitawatembelea na nitasimama nao. Watakaosimama na wewe, nitasikia kilio chao na maombi yao itajibiwa. Ili kufanikisha safari hili, wale wanaokutazama watasimama na wewe.
Hey.
Hawatakuacha. Watahakikisha kuwa safari limetimia. Sababu ni juhudi lako kuhakikisha kuwa mwangaza umeonekana katika maisha yao. Usife moyo. Usife moyo. Usife moyo.
Najaribu. Najaribu.
Ameenda.
Mtume amesema tusife moyo.
Tutasaidika aje?
Wewe tusife moyo. Sukuma, sukuma.
Mimi nimechoka na hisi njaa.
Usijali.
Ndasukumaje na sina nguvu? Uko na nguvu ya kusukuma?
Sasa tutaacha hii gari hapa, tuwezi acha. Isida tukue hapa ama wewe uende uniache hapa basi. Wewe uende utafute venye
Hii gari hatuwezi wacha. Kutembea nimechoka sasa, ni njaa.
ama unajua tu Mama tafanya aje? Tuisukume basi, tujaribu tu tuisukume tufikishe nini petrol station yenye iko hapo mbele.
Sasa hapa tukisukuma tutafaint. Hakuna nguvu, hakuna food.
Tujikaze, tujikaze, shika hapo. Shika, shika hapo, sukuma. Sukuma. We sukuma basi, ndio tunasonga. Tuko karibu kuenda. Sukuma tu, sukuma tu, tunaenda, tunaenda.
Collins, sasa hii ni ngumu.
Twende tu, sukuma.
Nimechoka.
Hey.
Nahisi njaa.
Basi itabidi tukae hapa mpaka tupate usaidizi.
Hata tulale hapa kwa hii gari, tutapata usaidizi tu.
Itabidi tulale hapa mpaka tupate usaidizi. Hii gari tuwezi acha hapa. Tukiacha tutaipata. Ama tutapata kama mavitu zimetolewa. Angalia penye tuko, angalia, angalia.
Sasa ukisema tukitembea tukienda huko utapata vitu zimeenda zimechukuliwa.
Eh?
Hmm?
Acha tungoje.
Tena unakaa chini.
Tena tutafanya nini? Wacha tungoje. Na tunangoja nani sasa?
Hata ndo nashindwa sasa. Utasaidikaje?
Sengine the Good Samaritan anaweza tusaidia, you never know. Mtume amesema tujikaze, tusife moyo.
Haki, naomba tu usaidizi. Na tutakulaje pia, Collins?
Yule tunayemwabudu najua hatatuachilia. Ukisikia nasemanga ile wimbo yenye nasemanga najua Bwana anatengeneza njia.
Mm.
Hiyo wimbo inanitia nguvu kwa sababu najua siku moja itakuwa sawa. Hiyo ndio wimbo inanitia nguvu, najua kila wakati nikiwa napitia haya kwa hii huduma, najua Bwana atatengeneza njia. Najua Bwana atatengeneza njia.
Hii simu pia inaisha moto. Hatuwezi charge hapa kwa gari na gari yenyewe pia imekata kuguruma.
Ukijaribu kuweka simu hapo, hiyo betri itaisha. Hiyo betri ndio itachaji, ita start gari, na betri ikiisha sasa hata hiyo mafuta tukipata tutaweza toka hapo.
Hiyo tena itabidi tena isukumwe.
Fanya hivi, eh?
Hmm?
Wacha tupambane na hii gari. Tuisukume hata kama ni polepole. Hata kama tutafika saa 1 usiku ama saa 2. Tuisukume tu polepole mpaka wakati tutafika tukipumzika. Najua una njaa lakini vumilia ndugu yangu, vumilia. Tuisukume polepole. Sawa?